Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza, ilipofika mwezi wa 12 na kabla ya mwezi wa 12 tulishuhudia serikali yetu tukufu ikiendelea kuonyesha mambo mbalimbali yaliyofanyika toka uhuru mpaka leo hii. Na sisi katika BAKWATA mkoa wa Mwanza tukaona iko haja ikifika tarehe 9, tarehe ile ambayo nchi yetu ilipata uhuru, nchi ya Tanganyika ikapata uhuru ambayo tunasema Tanzania bara, basi iko haja ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awarahamu na awaweke pema peponi wazee wetu ambao waliosimama kidete kwa dhati kabisa kupigania, wakajenga hoja mpaka tukapata uhuru wetu wa Tanzania ama Tanganyika kipindi kile bila kumwaga damu. Tuliona tufanye hivi kwa sababu katika wale wapigania uhuru ni watu ambao wamepoteza, wengine wamepoteza shughuli zao, wamepoteza afya zao, walipoteza muda wao, wakapoteza vitu vyao kwa ajili ya uhuru wa nchi hii. Sasa litakuwa si jambo jema jambo hili lipite hivi hivi. Sisi kama viongozi wa kiroho, kama baraza mkoa wa Mwanza tusifanye kitu. Kwa tulifanya hivi kwa lengo la kuwaenzi, kuwakumbuka na kuwaombea Mungu, kwa sababu kazi walioifanya matunda yake ndio tunayapata sisi sote.
Kwanza kwa siku ya leo namshukuru Mwenyezi Mungu kuamka salama na kushinda salama na mpaka kufikia salati la asri hii. Leo hii tumeombea waliotangulia mbele ya haki ambayo leo ni miaka 60 ya wale waliopigania uhuru na tukapata uhuru. Na wakumbuka baadhi waliopigania uhuru, nikumbuka kama Sheikh Ramia wa Bagamoyo pale, Mzee Rashid Kawawa aliyekuwa waziri mkuu wa Tanzania, na namkumbuka kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Yusuf, jina ambalo tunalikumbuka jina kama hilo, na baadhi nimewasahau majina, lakini baadaye tajaribu kuwafuatilia. Lakini kitendo cha kufanya alichokifanya Sheikh wa mkoa Sheikh Kabeke ni kitendo ambacho cha kuigwa na Watanzania wote, kuomba dua katika maeneo husika, ima kwenye misikiti au kwenye viwanja. Kwa kweli Sheikh, mimi leo kanifurahisha sana kuwa na mwendelezo kila sehemu, kwa sababu
Na katika dua hii kwa ujumla umejifunza nini?
mimi nimejifunza kwamba kumbe hata watu waliotangulia siku nyingi sana unaombea dua. Nikakumbuka kumbe hata mitume utaweza kuiombea dua ya kuwarehemu. Unaona, kwa hiyo mimi nimejifunza vitu kama hivyo. Na kuna kijana mmoja kaongea asema kwamba tu tunatenda mambo tu tunaombea dua waliotangulia mbele haki. Kijana mmoja kaongea vizuri sana pale. Tena kasherehesha kwa aya na hadithi katoa. Kwa kweli mwandishi wa habari, mimi nisema Watanzania popote pale mlipo muige mwenendo kama alivyoendesha Sheikh wa mkoa Sheikh Kabeke.
Kwa jina naitwa Aisha Kituma. Mimi nimefurahi sana kwa dua hii kwa sababu wazee wetu waliotangulia mbele ya haki ambao wamepigania dhima ya nchi hii wapumzike kwa amani. Namshukuru Sheikh Kabeke kwa kutufanya sisi tuwe wamoja. Waislamu wote wa Mwanza sasa hivi tuko pamoja, tunapigana na maendeleo kama vile Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alivyosema, kazi iendelee. Na mpaka sasa kazi inaendelea na tunazidi kuwaombea wazee wetu huko waliko wapumzike mahali pema peponi. Amina.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.